Chimbuko la maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika ni tukio la kusikitisha la mauaji ya watoto takribani 2000 yaliyofanywa na askari wa utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni mwaka 1976. Ni miaka mingi sasa imepita. Mauaji haya yalitokea wakati askari hao wanazuia maandamano ya watoto waliokuwa wanapinga mfumo wa elimu ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa na utawala wa makaburu. Mungu aziweke roho za marehemu watoto hawa mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukumbuka siku hii, Umoja wa Nchi za Afrika mnamo mwaka 1991 waliweka azimio la kuifanya siku ya tarehe 16 Juni ya kila mwaka kuwa siku maalum ya kuwaenzi mashujaa watoto waliokufa kwa ajili ya kudai haki yao ya kuendelezwa kielimu na hivyo kuitwa Siku ya Mtoto wa Afrika. Kuanzia hapo, maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka katika nchi wanachama kwa kufanya tathmini kuhusu hali ya utoaji haki ya mtoto na huduma zinazohusu malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Maadhimisho haya pia yanatumika kutoa hamasa kwa wadau wakiwemo wazazi, walezi, watunga sera, wasimamizi wa sheria na jamii kuhusu wajibu na majukumu yao katika kulinda na kusimamia haki na ustawi wa mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu 2021 ni tutekeleze ajenda 2040. Mwanzo mimi nilifikiri hizi ajenda 2040 ni namba ya ajenda, nikamwita katibu mkuu nieleze vizuri. Tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Ajenda hii maana yake ni kufikia mwaka 2040 tuwe tumefanya nini katika ajenda hii ya Afrika inayolinda haki za mtoto. Hivyo basi, ajenda hii ni matokeo ya mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Addis Ababa Novemba 2015 wa kutathmini hali ya utoaji wa haki za watoto barani Afrika, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya miaka 25 ya utekelezaji wa mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1991.